Bana blaza, inakuwaje?
Safi sana kaka, kwema?
Kwema kabisa bwana.
Namshukuru Mungu.
Kwanza hongera, leo ni siku yako ya kuzaliwa.
Amina. Nashukuru sana kaka.
Okay, tukizungumzia tukio zima la Eddy Charity. Of course kwanza mimi nikupe hongera. Ni tukio bora sana na watu wengi wamelipokea vizuri sana.
Asante.
Kwa nafasi yako wewe, mapokezi yao ipo unalizungumziaje kiujumla?
I say mimi sina mambo mengi ya kusema zaidi, namshukuru sana Mungu kwa kuniwezesha na kuwawezesha watu wote ambao tumeweza kufanikisha jambo hili. Of course sikuwa sio matarajio yangu, mimi mwenyewe kwangu wamenishangaza. Nadhani hata pia watu pia wamewashangaza, hata watoto ambao wamekuja hapa wamewakuta hapa pia wamewashangaza. Kiukweli sina mengi ya kusema zaidi ya kumrudishia Mungu utukufu na kumrudishia Mungu sifa, maana yeye ndo muweza wa yote.
Kwa nafasi yako baada ya kufanya jambo kama hili, si ndio? Tumia fursa hii kuwahamasisha jamii kuweza kufanya hichi kitu na wewe ukawa kama mfano wao.
Mimi labda nitake kuambia tu jamii kwamba matukio kama haya ni muhimu sana kwa sababu yanakuwa yanatengeneza vitu vingi katika jamii. Mfano kama leo tumekutana vijana mbalimbali, nadhani umeona kuna vijana wametoka mikoani, kuna vijana wametoka sehemu mbalimbali nje na hii Kibaha. Tumekuja tumetengeneza fursa. Nadhani tumekutana vijana ambao tunafanya vitu mbalimbali. Kuna watu wanafanya vitu mbalimbali, tumekutana hapa, tumejumuika kwa pamoja, watu wamebadilishana namba, watu wamebadilishana mawazo, maoni, wamepeana idea mbalimbali. Nadhani vimetufundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo kama vijana inatengeneza fursa kwetu, lakini pia tunatengeneza mahusiano mazuri kati ya sisi na Mungu wetu. Nadhani leo tumekuja kufanya tendo la baraka. Tumetoa sadaka kwa watoto hao ambao wanatokea katika mazingira magumu. Mimi nadhani ni upendo wa hali ya juu ambao tunatengeneza sisi na Mungu wetu. Kwa hiyo mimi nitake kuambia vitu kama hivi katika jamii yetu ni vitu muhimu sana, kwa sababu vinatuweka karibu na Mungu, lakini pia vinahamasisha mshikamano katika jamii yetu. Kwa hiyo ni hivyo kaka.
Okay. Baada ya mwitikio mkubwa wa watu kukusupport na pia mwitikio wa watu kwa ujumla, tutegemee nini kwa Eddy kuelekea siku zijazo na zijazo?
Ndio. Mimi labda niwaambie ndugu zangu, wadau, marafiki na taasisi mbalimbali ambazo zimesaidia, ambazo zimefanya jambo hili kufanyika, mtarajie vitu vikubwa sana kutoka kwangu. Hapa ndo mwanzo, tutafanya vitu vingi. Kikubwa tu asinichoke, kwa sababu nitatafuta sana kwa sababu ya support mbalimbali. Mimi nadhani leo tumefanya kitu kikubwa sana mbele za Mungu, hata mbele ya jamii na mbele ya watoto hawa. Kwa hiyo tutegemee kufanya vitu vizuri kwa jamii, kwa watoto wetu, kwa sisi vijana, kwa kila kitu. Mimi naona tutarejee makubwa sana kupitia mimi mawazo yangu. Nitashirikiana na vijana mbalimbali, tutashirikiana na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kufanya vitu vikubwa sana.
Okay. Kamera inatuangalia au vipi? Leo ni siku ya tarehe 14, siku ya Valentine. Salamu zetu tunazipeleka wapi?
Bwana, mimi salamu zangu naomba nizipeleke kwa watoto. Napenda sana watoto. Napenda sana watoto, na ndio maana hata kwenye jambo langu hili kuna mtoto mmoja ambaye ilitokea kuguswa naye sana, nimefanya kumpa zawadi. Naomba niwaambie tu watoto, siku hii wapenda nao, ninawapenda, ninawathamini, ninawajali na nitaendelea kuwashika pamoja kadri pale Mungu atakaponijalia kufanya vizuri, na Mungu anisaidie kwa kweli.
Bwana, sisi hapa kama Kibaha TV tunakwambia shemeji na wewe happy Valentine.